Ijumaa ya wiki hii kwenye Pambazuko la Ihsani tutakuwa na mgeni mwalikwa, mgeni mchachamuzi mwingine kutoka City Graphics. City Graphics ndio wanaopatikana barabara ya pili hapa tunaozungumzia mji wa Tanga. Kupitia mawimbi ya 102.1 utaweza kumsikiliza na kuweza kupiga simu na kuuliza swali lolote kuhusu huduma za City Graphic. Usikose kusikiliza Radio Ihsan FM, kumepambazuka. Unaangalia Brand Talk. This is Brand Talk. Brand Talk.
Msikilizaji wa 102.1, karibu sana katika Brand Talk. Karibu ukaribie na mengi mazuri ujipatie katika Brand Talk. Moja kwa moja katika Brand Talk leo, tuko na City Graphics. Na siko peke yangu studio, niko na ndugu yangu Said Muhidini ambaye tutakwenda naye vyema kabisa. Lakini Waswahili wanasema raha ya nasabu ni mtu kujinasibu. Tutampa fursa mgeni wetu katika siku ya leo aweze kueleza mengi kwa namna moja ama nyingine, lakini tuweze kumfahamu. Wanasema siku zote mtu akijifahamisha mwenyewe inakuwa ni jambo bora kabisa. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu kutoka City Graphic, karibu sana.
Naam, asante.
Wanasema jisikie kama uko nyumbani. Yani huduma ya City Graphic inaanzia hapa leo.
Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Ihsan FM 102.1, kama ulivyoona promotion sehemu mbalimbali, tukizungumzia Instagram, tukizungumzia Facebook, tukizungumzia YouTube, tukizungumzia TikTok, kwamba tutakuwa na City Graphic. Na ukisema City Graphic pekee kwamba haitoshi, lazima uweke na Pro. Pro ni kitu chengine kabisa. Yaani neno Pro ni kitu chengine. Ndio maana hata simu hizi kuna Google Pixel tupo, lakini kuna Google Pixel Pro. Kwa maana kitu kikiwekwa Pro kinakuwa kipo katika uprofessional mkubwa sana zaidi ya kitu kikiwa plain.
Naam.
Kwa maana nimetembea sana katika jiji la Tanga, graphics zipo nyingi sana, lakini sijaona neno Pro. Nilivyoona neno Pro nikajua hapa kunafanyika kazi kisawa sawa. Lakini niliwahi kutembea pale nikaona graphics zinazofanyika, mabango na kadhalika. Mji wa Tanga umeweza kuungarisha kwa namna moja nyingine kwa swala zima la kibiashara. Tupo na mgeni wetu, mimi kuongea unanijua simalizi, niweze kumkaribisha aweze kujitambulisha na yeye, lakini vile vile tumpe nafasi ya yeye mwenyewe kwanza kujitambulisha na kazi ambazo anaweza kuzifanya. Baadaye tutakuja kumuuliza maswali mawili matatu, lakini utapata nafasi vile vile ya kuweza kuuliza kuna kitu unahitaji kufanyiwa na bei na kadhalika. Inawezekana ushaletwa bei na watu wengine, dunia na madalali hii, lakini leo hii utapata bei pure kabisa kutoka kwa mwenyewe kabisa, CEO wa City Graphic.
Yeah.
Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwa majina naitwa Ahmed Juma Hamisi, ni kijana wa hapa hapa Tanga, kutoka barabara 21. Kwa wale wanaojua msikiti wa Simba Mtoto, ule mtaa mdogo ule, mimi ndo natokea pale hasa. Pale ndo base yangu. Na elimu zangu za awali nimepata hapa hapa mjini Tanga, kuanzia shule za awali, shule ya msingi Chuma na kuendelea mpaka elimu ya college ambayo niliipata katika matembezi yangu katika dunia hii. Na nadhani nimejitambulisha kwa ufupi.
Okay, asante sana. Unajua kile unavyojitambulisha, mimi kile ninavyokutizama hivi, kuna mtu anaweza akasema kuna utofauti mkubwa sana kutokana na kidevu jinsi kilivyojaa, alafu na graphic.
Naam.
Watu wanaona kama imeingiaje hii graphic na ilikuwaje mpaka ukaanza ukaingia kwenye swala zima la graphic. Unajua masuala haya sana vijana sisi ndo tunajikita kwa masuala ya graphic, japokuwa haina mtu maalum. Kwa hapa ilikuwaje mpaka ikakuvutia swala la graphic kwanza?
Naam, mimi kwa kuzaliwa mimi ni mtaalamu wa kuchora.
Okay.
Yeah. Kabla ya dawa hizi kutufikia kuhusu masuala ya uchoraji na nini, mimi nilikuwa niko vizuri sana kuanzia shule, masuala ya kuchora sura hizi na nini, lakini baada ya kufafanuliwa mambo fulani unapunguza baadhi, unaendelea na Yeah, mimi nimezaliwa ni talented, naweza kuchora chochote Kwa kuangalia na nikakitoa kama kilivyo.
Yeah. Unakaa kwenye sheria. Okay. Mashallah, mashallah.
Ijapokuwa kwa muda sasa, kwa sababu sifanyi practice kwa sana, huenda nikawa kidogo nimeporomoka katika masuala yale ya kufanya hizo shughuli za kuchora moja kwa moja.
Kuketch vizuri kabisa pengine.
Yeah.
Okay.
Naam, kwa kuwa kwangu hapa Tanga mjini nimeshashiriki sehemu mbalimbali, na maana kuanzia shule ni kulikuwa kuna mashindano yanaitwa Umitashumta kwa wale wahenga wanajua mashindano.
Sawa sawa.
Kulikuwa kuna taaluma na vitu vingine. Kwa hiyo kwa masuala ya taaluma nilikuwa niko vizuri na wale maclassmate wangu wata recall kwa hilo kwa sababu nilishawahi kusafiri kimkoa, kiwilaya kwenda kuwakilisha humu Tanga mjini na kushika nafasi za juu kabisa.
Okay. Wanakuelewa vizuri. Mashallah, mashallah.
So baada ya hapo, hususan baada ya kumaliza elimu ya msingi, nikiwa naendelea na elimu nyingine, nilikutanishwa na mabingwa katika, naweza nikasema mabingwa kwa sababu kwa kipindi hicho nikizungumzia watu ambao wa zamani Tanga wanajua pale Chumbageni pana mtu mmoja anaitwa Mkuza.
Mm.
Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Zex.
Okay.
Mm.
Kina wazee wetu kina Lumuliko, kina mzee Maembe, kina mzee Moma, barabara ya 8 katika masuala mazima ya sign writing. Ina maana tulikuwa tunaandika kwa kutumia mkono.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mambo yangu nyingine ya kujiendeleza kielimu, lakini nahudhuria katika marhala kama hizi kwenda kujiendeleza.
Mkono.
Hapa ndipo nilipo nolewa kutoka kwenye kipaji changu cha kuchora kwa penseli mpaka kuingizwa kwenye mkono.
Okay.
Sasa nafanya kwa mkono na rangi, brush, mpaka nikakaa sawa.
Kipindi hicho kompyuta inakuwa ina Windows 95. Yaani kompyuta watu hawajaelewa vizuri kabisa.
Kompyuta hakuna kabisa.
Program shughuli kupatikana.
Na mnamo miaka ya 2000, 2001 mimi nilifanya hijra.
Ndio. Okay.
Nilifanya hijra, nimeishi nchi za pembeni mwa Tanzania, nimeishi sana Afrika Kusini kwa takriban miaka 20.
Mashallah.
Mm.
Na
Katika swala la kutafuta, kusoma na kujua baadhi ya vitu mbalimbali.
huku ndo nilipoongeza elimu zangu za masuala haya ya advertising katika level nyingine, kwa sababu huwezi ukapata kazi mpaka cheti chako kioane na mazingira.
Sawa sawa.
Sasa huku ndo kuliko kupatikana pro huku.
Mm.
Okay. Hii pro inatisha. Kwa mwenye kuelewa neno pro, inatisha sana.
Yeah, huku sasa ndo kuliko patikana neno pro.
Mm.
Niliajiriwa katika kampuni moja ya kutengeneza vinywaji baridi, na hawa walikuwa wana kitengo maalum kwa ajili ya matangazo.
Okay. Okay.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo mkono wangu uliendelea kule sasa.
Okay.
Mm.
Lakini sasa katika department hii kulikuwa kuna upande wa mkono na upande wa printing.
Mm.
Okay.
Okay? Sasa kwa hiyo nikiingia pale mimi naona pale watu wana print, design kwenye makompyuta na yani mimi niko
Kwenye kuchora.
katika nyanja nyingine.
Mm.
Kwa hiyo hapa ndo nilipoamua sasa na mimi nataka nikae pale sasa.
Mm.
Kwa hiyo hapa nilijishughulisha nikachukua course 2-3 katika vyuo tofauti huku nikifanya kazi.
Okay.
Na alhamdulillah baada ya hapo kilibinafsishwa kitengo cha matangazo, nikakabidhiwa mimi.
Kutokana na juhudi sasa.
Bwana wewe hii kazi unaimudu, nikawa nimechukua hichi kitengo.
Okay.
Mm.
Kwa watu wote ambao wanajua ama sijajua nani anayenisikiliza ambaye ananijua, lakini wanajua hii story.
Okay.
Mm.
Yeah, nilikwenda nikafanya kazi hapo, nikafanya mpaka Coca-Cola ya South Africa na kila kitu.
Okay.
Matangazo tu na printing.
Mm.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kosa lazima la matangazo na printing sio mtu wa kawaida. Usichukulie kwamba City Graphic haipo kwenye gorofa ukaichukulia kawaida. Maana yake watu washazoea ofisi iko juu ya gorofa, vioo na kadhalika, ukaweza kuichukulia kawaida.
Ya kawaida.
Hata mimi nasema kaa nayo mbali sana.
Eh.
Usijaribu. Usijaribu kufanya nini? Kushindana nayo.